Kuna wakati unapitia nyakati ngumu, lakini kumbe Mungu ameketi anasubiri tuulize. Yeye ni Mungu anayesubiri tuulize. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu, niulizeni kwa habari ya mambo yajayo. Haya, niagizeni, mnataka nini? Asema Bwana. Bwana anasubiri useme. Hali yako ipoje? Hali ipoje? Hali yako ipoje? Imekaaje? Mimi naona hali yangu imekaa kimashtaka mashtaka, kumshtaki shtaki huyu ambaye anaendelea kuweka kiwingu kwenye uchumi, huyu ambaye anaendelea kuleta uzito kwenye ibada, huyu ambaye anaendelea kuwarudisha watu nyuma. Kuna hali ya kimashtaka ndo ambaye naiona imo. Wewe unaiona hali gani ndani yako? Unaona nini? Unaona nini? Je, unauona ushindi wa kwako wewe ama unauona ushindi wa adui yako? Dalili zinaonekanaje kwenye maisha yako? Uko kwako vipi? Kwa sababu sio kila ibada tutakuja kucheza tu, sio kila ibada ni masiala tu. Ibada nyingine ni serious case kama hizi. Hali yako ipoje? Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo atakavyokuwa. Kuna hali ya unyonge, utakuwa mnyonge. Hali yako unaionaje? Tupo mbele za Bwana, tupo mbele za Bwana, tupo mbele za Bwana. Yeye aliyetuumba, tupo mbele zake. Analo jibu, ngoja tuulize, ngoja tutafute, tutafute tafute hata kwa kupapasa. Ninaamini jioni ya leo atasema tu, atazungumza tu, liko jambo anaenda kufanya. Hiyo ni imani yangu. Biblia inasema, na ndipo palipokuwa na ukimya na majeshi ya watesi yanakuja, mambo yanazidi kuwa magumu, mambo yanakuwa mazito. Sauli anaona pande zote amezikika kama mfalme, pande zote. Anaona maadui wanakuja kumkamata na kumfunga pande zote. Lakini yeye anaona hili jambo kana kwamba linafanana na mambo ya rohoni. Nabii unasema nini? Na Mungu anajibu anasema, wamchao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Bwana mwenyewe anasema kama ambavyo milima imeizunguka Yerusalemu, na ndivyo malaika wa Bwana wanavyowazunguka watu wamchao Bwana. Oh, wanatuzunguka. Oh, wanazunguka. Oh, wanapiga adui zetu. Hatutaona tena, maana kundi la Bwana linafanya kazi usiku wa leo. Sijui unaona nini? Ezekieli. Na ndipo anasema mkono wa Bwana ukawa juu yangu. Ezekieli sema, na ndipo Roho wa Bwana akanichukua katikati ya gema, katikati ya bonde kubwa. Na kisha Roho wa Bwana katika roho, mimi niliyoshindwa katika mwili, niliyeona magumu katika mwili, Roho wa Bwana ananipeleka katika roho. Oh, kumbe kuna mambo yanaweza kaonekana katika mwili. Sehemu pekee ambayo tunaweza tukakimbilia na kuupata msaada ni katika roho. Oh, anasema akanichukua katika mwili akanionyesha mambo yameharibika. Lakini kulikuwa kuna neno moja linasema, ewe mwanadamu unayeona yameharibika haya yanaweza kuwa hai tena, yanaweza kusimama tena. Ninatangaza usiku huu, biashara inasimama tena, uchumi unasimama tena, kazi zinakuja tena, ajira zinakuja tena, vyeo vinakuja tena. Natamka kama nabii, vinakuja, vinakuja tena. Mambo yanaweza kaonekana magumu katika mwili, lakini katika roho yamo, yanakuja tena. Katika mwili Ezekieli anaona kufa na anaiona mifupa. Alafu nabii anamwambia, Mungu anamwambia nabii, sema neno juu ya mifupa hii mikavu. Tamka neno.
Kumbe katika mwili yanapoharibika, huku rohoni Bwana anasema tamka neno. Vile unatamka unaumba mambo. Na ndio maana mtu wa Mungu hautakiwi kutamka maneno ya uharibifu. Hata kama unaumwa sema sasa mimi nimepona. Anza kukiri kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Maana vile unalialia unaumba mambo. Bwana anasema tamka neno la ushindi. Anza kusema uzima umo umo. Anza kujiumbia mafanikio. Anza kujiumbia kazi mpya, utaona mambo yanatokea. Anamwambia tamka neno juu ya hiyo mifupa. Na Ezekieli akatamka neno, mifupa ikaanza kujiunga, ikawa jeshi kubwa. Wakatokea wanajeshi wakaenda kupigana vita na kushinda. Kuna nguvu kwenye matamko ya kiroho, hususan kwenye ibada kama hizi za ufufuo. Kuna nguvu. Tamka kwamba nilifanya interview ya kwanza nikafeli, oh, sasa itakayokuja na faulu. Oh, anza kutamka ya kwamba nilifanya biashara ikafeli, sasa natamka haitafeli tena. Anza kutamka walipewa vyeo wao, sasa na mimi zamu yangu imekuja. Anza kutamka, maana hata mimi natamka, oh, walitokea wahubiri wakubwa, sasa na mimi naenda kuwa mkubwa. Oh, kwa jina la Yesu. Sema neno.
New Planet Media, you will be transformed into someone else.